Shukran Martha. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema ameagiza makamanda ya kijeshi wa Ukraine kutafuta vikosi vya kuimarisha ulinzi wa mji unaozingirwa Bakhmut. Rais Zelensky ameongeza kuwa majenerali wake wakuu wameshauri kwa kauli moja dhidi ya kujiondoa kwa jeshi lake mjini Bakhmut, ambapo vikosi vya Urusi vimeshambuliwa kwa miezi kadhaa na sasa vinazingira pande tatu. Ameongeza kuwa mtu hawezi kuzungumza juu ya kuacha sehemu yoyote ya Ukraine. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Wanajeshi wa Urusi wakisaidiwa na mamluki wa kundi la Wagner wameshindwa kuwaondoa kabisa wanajeshi wa Ukraine licha ya ripoti za hivi karibuni kuwa huenda walikuwa wanajiandaa kuondoka. Wachambuzi wanasema Bakhmut ina thamani ndogo ya kimkakati, lakini imekuwa kitovu cha makamanda wa Urusi ambao mpaka sasa wameshindwa kupeleka habari njema kwa Rais Vladimir Putin kwamba wameuteka mji huo. Udhibiti wa mji huo ungeweka Urusi karibu kidogo na lengo lake la kudhibiti eneo lote la Donetsk, mojawapo ya mikoa minne ya mashariki na kusini mwa Ukraine iliyodhibitiwa mwaka 2022.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto la UNICEF linasema idadi ya wanawake wajawazito na wasichana wanaokabiliwa na utapiamlo imeongezeka kwa asilimia 25 katika nchi zenye hali ngumu kama Somalia, Ethiopia na Afghanistan. UNICEF inakadiria kuwa zaidi ya wanawake na wasichana bilioni 1 kote duniani wana utapiamlo na wasiwasi kwamba machafuko yaliyotokea miaka 2 iliyopita, ikiwa ni pamoja na vita na COVID-19, yamefanya hali kuwa vigumu kwa wanawake na wasichana kupata chakula wanachohitaji. Shirika hilo limehimiza jumuiya ya kimataifa kuweka usalama wa chakula kuwa kipaumbele, ikiwa ni pamoja na kuunga mkono programu za lishe zisizotekelezwa ipasavyo. Rais wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador amefanya mazungumzo na balozi wa Marekani nchini Mexico kuhusu utekaji nyara wa raia wanne wa Marekani katika mji wa Matamoros kaskazini mwa nchi hiyo. Rais Lopez amesema Wamarekani hao wanne walikuwa wamenaswa katika mapigano ya risasi kati ya makundi hasimu ya uhalifu katika jimbo la Tamaulipas baada ya kusafiri huko kwenda kununua dawa. Mwendesha mashtaka katika jimbo la Tamaulipas Arvin Boris amesema uchunguzi unaendelea vizuri.
Desde el primer momento se estableció comunicación
Tangu mwanzo mawasiliano yameanzishwa kati ya mashirika mbalimbali ya serikali ili kukabiliana na tukio hili la kihalifu. Tulipata magari mawili ambayo yamepigwa na risasi, moja likiwa na usajili wa South Carolina.
de Carolina del Sur.
Na Benki ya Dunia imesitisha mazungumzo kuhusu ushirikiano wake wa siku za usoni na Tunisia kufuatia ukosoaji wa hivi majuzi wa Rais Kais Saied dhidi ya wahamiaji walioko kusini mwa jangwa la Sahara. Mkuu wa benki hiyo anayemaliza muda wake David Malpass amesema matamshi ya Rais Saied yamechochea unyanyasaji uliochochewa na ubaguzi wa rangi na hata ghasia nchini Tunisia. Ameitaja hali hiyo kuwa ya kusikitisha sana, lakini ameongeza kuwa hatua za hivi karibuni za serikali ya Tunisia kuisaidia wahamiaji ni nzuri. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio shirika nchini Tanzania. Tusikilize kupitia Radio 1, Radio Free Africa na Radio Kwizera huko Ngara, na katika internet kwa bbcswahili.com. Mimi ni Martha Saranga, karibu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mapambano kulinda mji wa mashariki unaoshambuliwa wa Bakhmut yataendelea na yanaungwa mkono na majenerali waandamizi. Taarifa zilizotolewa awali zilidai kuwa Ukraine imekuwa ikiondoa baadhi ya wanajeshi wake huku vikosi vya Urusi vikiukaribia mji huo. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Ми боронимо і будемо боронити. Я дякую кожному солдату, хто б'ється на цьому найскладнішому напрямку, хто б'ється за всі частини нашої держави, на всіх напрямках.
Akizungumza katika hotuba yake kwa taifa jana jioni, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema amejadiliana na viongozi waandamizi wa jeshi juu ya mji huo wa Bakhmut na kukubaliana kutoondoa vikosi vyao bali kuviimarisha.
Ми боронимо і будемо боронити кожну частинку України. Прийде час, звільнимо кожне місто, кожне село нашої держави і змусимо окупанта відповісти за кожен постріл проти України, за кожну підлість проти українців.
Amesema amemwagiza mkuu wa majeshi kutafuta vikosi imara kuweza kusaidia wenzao walioko Bakhmut. Kauli hiyo ya Rais Zelensky inafuatia taarifa zilizotolewa na gazeti moja la Ujerumani lililonukuu vyanzo kutoka serikalini vikisema kuwa mkuu wa majeshi Valery Zaluzhny hakubaliani na operesheni zinazoendelea na kutaka jeshi kutoka katika mji huo. Urusi imekuwa ikijaribu kwa miezi kadhaa kuchukua mji huo wa Bakhmut. Maafisa katika mji huo wanasema kumekuwa na mapambano mitaani katika siku za hivi karibuni. Lakini hata hivyo, msaidizi wa meya wa mji huo Alexandra Marchenko amekanusha taarifa kwamba Urusi imedhibiti mji wote. Kamanda wa jeshi la ardhini la Ukraine Alexandra Syrskyi amekaririwa na gazeti la Ukrainska Pravda mwishoni mwa wiki akisema kuwa mapigano katika mji huo yako katika hali tete. Amesema Urusi imeongeza kikosi kingine cha wapiganaji cha Wagner katika uwanja wa mapambano na kuongeza kuwa vikosi vyao vimekuwa vikipambana kwa bidii kuulinda mji huo. Iwapo Urusi itafanikiwa kudhibiti mji huo, itajiweka karibu Karibu na malengo yake kuweza kudhibiti jimbo zima la Donetsk, moja ya maeneo manne mashariki na kusini mwa Ukraine ambayo ilinyakua Septemba mwaka jana.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Wizara ya Afya nchini Kenya imepanga kuwachanja mamia ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 katika kaunti za magharibi mwa Kenya. Chanjo ya RTSS ilianzishwa kwa mara ya kwanza katika kaunti 8 za Kenya ambazo zimekumbwa zaidi na ugonjwa wa malaria mwaka 2019. Takwimu kutoka kwa Wizara ya Afya inaonyesha kwamba kuanzishwa kwa chanjo hiyo inayotolewa kwa awamu 4 kulisababisha kupungua idadi ya vifo vya watoto wanaougua na kulazwa hospitalini. Nimezungumza na mwandishi wa BBC Rhoda Odhiambo. Kwanza nimemuuliza iwapo serikali imetoa ratiba ya utolewaji wa chanjo hiyo.
Haijasema ni lini watoto ambao wako chini ya miaka 5 wataweza kupata chanjo hii ya dhidi ya ugonjwa wa malaria katika majimbo ambayo yako karibu na majimbo 8 ambayo yana rekodi visa vingi au maambukizi mengi ya ugonjwa huu wa malaria, lakini waliweza kusema wazi kwamba wataweza kuanzisha kampeni dhidi ya malaria ili watoto waweze kupata chanjo, hususan wale ambao wanaishi katika magharibi mwa Kenya. Ni chanjo ambayo inahitaji watoto kupata dozi 4 na dozi ya kwanza inapewa wakati mtoto anafikia umri wa miezi 6.
Kuna maeneo ambapo tayari chanjo hiyo imetolewa, pengine wataalamu wanaelezaje kuhusu namna inavyofanya kazi?
Wanasayansi waliweza kuangalia endapo mtoto atapata chanjo hii kama itatoa kinga dhidi ya ugonjwa wa malaria, na pia kama mtoto atakuwa na hataweza kupata tatizo lolote wakati atapata chanjo hii. Na kwa hiyo alipoangalia watoto walioshiriki katika utafiti huo katika mataifa hayo matatu, waliweza kuona mtoto anapopata chanjo, dozi 4 ya chanjo hii, anapata kinga dhidi ya ugonjwa wa malaria kwa asilimia 30. Ndio mtu wa kawaida akiangalia hiyo asilimia ni chache sana ikilinganishwa na chanjo zingine kama vile chanjo dhidi ya ugonjwa kipindupindu, measles. Asilimia yao au percentage yao ni ile hali ya juu, lakini tukiangalia kwa hadi kufikia sasa dunia haina chanjo yoyote dhidi ya ugonjwa wa malaria.
Hivi karibuni kumekuwa na taarifa kwamba kuna aina nyingine ya mbu wa mjini ambao ni sugu zaidi, wenyewe hawasikii makali ya dawa ya kukabiliana nao. Pengine hili limezungumziwaje?
Walipokuwa wanafanya utafiti wa chanjo hii walitumia sampuli kutoka kwa zile mbu ambazo zimezoea au zinaishi hapa bara Afrika. Na tukiangalia hii aina mpya ya mbu ambayo inaweza kusababisha maambukizi wakati wa mchana na pia wakati wa usiku, mbu huyu si mbu ambaye anapatikana kwa urahisi hapa bara Afrika, lakini kuna mataifa mengine ambayo yameweza kuripoti mbu huyu kama vile Kenya, Somalia, Nigeria na pia Djibouti. Mbu huyu hasikii dawa na anatokea katika bara la Asia, ambapo pia huko haisikii dawa ambayo inatumiwa kuua mbu hizo katika bara hilo na hapa pia bara Afrika.
Ni mwandishi wa BBC Rhoda Odhiambo. Njema Baruani ni mwanamke aliyepambana na ugonjwa wa saratani iitwayo Hodgkin's lymphoma. Ametumia mitandao ya kijamii kueleza hatua alizopitia kupata matibabu hadi kupona. Watoto na watu wazima wanaoumwa saratani wanaitumia hadithi hii kupata tumaini jipya. Hodgkin's lymphoma ni aina ya saratani inayoathiri mfumo wa tezi, huathiri sehemu ya mfumo wa kinga ya mwili na ya kupambana na vijidudu, chembe hai nyeupe za damu kwa Kiingereza lymphocytes, hukua bila kudhibitiwa, hivyo husababisha athari zaidi mwilini. Kwa moja tunaelekea viwanjani na Florian Kaijage. Karibu.
Na Martha, asante. Katika soka ya ligi kuu ya England kwamba Brentford wamejipatia ushindi muhimu wa magoli 3-2 dhidi ya Fulham katika ligi hiyo ya huko England, hivyo kuweka hai matumaini ya kufuzu kwa Europa League msimu ujao. Kwa ushindi huo sasa Brentford wana alama 38 katika nafasi ya 9, alama 3 nyuma ya Newcastle United inayoshikilia nafasi ya 6 ambayo ni nafasi ya mwisho katika kufuzu kwa Europa League. Licha ya kichapo hicho, Fulham imebakia katika nafasi ya 7 na alama zake 39. Turejea Afrika ambako mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika yanarejea jijini Dar es Salaam. Wawakilishi wa Tanzania Simba wanawakabili wawakilishi wa Uganda Vipers ambao katika mchezo wa mwisho walikubali kichapo cha goli 1-0 nyumbani. Sasa ni harakati za kufuzu kwa robo finali au kupoteza matumaini kabisa. Wakati leo ni ligi ya mabingwa Afrika, kesho kombe la shirikisho Ambako kwa Afrika Mashariki Yanga ambao ni wawakilishi wa Tanzania watakuwa wakipambana na AS Bamako ya Mali baada ya sare ya goli 1-1 katika mchezo uliopita. Katika michezo mingine unaweza kufuatilia katika bbcswahili.com.
Ni kweli kwamba wakichezea nyumbani kunakuwa na nafasi kidogo ya kufanya vizuri, hiyo inakuwaje?
Matumaini yanakuwepo kwa sababu wanasema mcheza kwao hutuzwa. Naam. Ligi ya mabingwa barani Ulaya hii leo Chelsea ikikabili Borussia Dortmund nyumbani London baada ya kuchapa 1-0 katika mchezo wa mkondo wa kwanza. Katika mchezo mwingine Benfica ya Ureno itaikabili Club Brugge ya Ubelgiji. Katika ile kutumia mikono katika tennis kubwa zaidi ni Novak Djokovic. Huyo ni mchezaji ambaye anashikilia nafasi ya kwanza katika ubora duniani kwa upande wa wanaume, ambako sasa amejiondoa katika mashindano yale yatakayofanyika kule nchini India kwa sababu ya masuala ya chanjo.
Shukran. Habari kuu asubuhi hii, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky asema mapambano kuulinda mji wa mashariki unaoshambuliwa wa Bakhmut yataendelea na yanaungwa mkono na majenerali waandamizi. Wizara ya afya nchini Kenya kuwachanja mamia ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 katika kaunti za magharibi mwa Kenya. Na katika gumzo tunadadisi hatua ya serikali ya Tanzania kupiga marufuku shule za bweni kwa wanafunzi wa madarasa ya awali hadi la 5. Hii ni BBC. Naam, ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga, na kama ulivyosikia katika taarifa zetu za michezo hapo muda mfupi na Florian Kaijage, michuano ya tenis itafanyika nchini Marekani na sio India kama alivyokueleza hapo awali. Tusonge mbele. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia nchini Tanzania imetoa waraka namba 2 wa mwaka 2023 kuhusu utoaji wa huduma ya kulaza wanafunzi wa bweni kwa ngazi ya elimu ya awali na shule ya msingi. Waraka huo unaelekeza huduma hizo zitolewe kuanzia darasa la 5 na kuendelea na si chini ya madarasa hayo. Agizo hilo pia linazuia shule yoyote kuwa na kambi ya kielimu ambapo wanafunzi hulazimika kulala huko. Baadhi ya wazazi nchini Tanzania wameieleza BBC juu ya mitazamo yao.
Mpango wa waziri sio mbaya, ila na sio kila mzazi anayempeleka mtoto wake boarding labda hampendi au labda nini, lakini kutokana na sababu nyingi. Sasa hivi wafanyakazi wenyewe hakuna, kila mfanyakazi anayekuja mara utasikia huyu mchawi, mara hivi eka eka, ubize wa kazi. Kikubwa tu kama ni vipi waziri iwekwe tu sheria ambayo itafanya watoto walindwe zaidi, yani kuwe na ulinzi zaidi huko mashuleni. Lakini jamani, unakuta kama sasa hivi unakuta mzazi mwingine tushalipa ada ya mwaka mzima, aya uje urudishiwe mtoto, huna dada wa kazi, huna nini, kazi yenyewe zinatubana, unatoka asubuhi unarudi umechoka. Yani kwa kweli waziri alifikirie kwanza, au aangalie, bora aweke nani utaratibu mwingine, lakini huwa kusema astopishe hivi ghafla, kiukweli baadhi ya wazazi especially hata mimi pia itanikosti sana.
Watoto wangu watakwenda boarding endapo nyumbani kwangu mimi au baba yao hatupo kabisa, yani hatupo, labda kutokana na mazingira labda ya kikazi, kwamba nimepelekwa kazi labda porini huko ambako hakuna access ya shule na nini na pamoja na baba yao. Lakini kiuhalisia kabisa ni kitu ambacho sipendezwi kumpeleka mtoto boarding. Mazingira ya boarding ni mazingira ambayo kwangu mimi ni hatarishi. Ni hatarishi kwa sababu waangalizi ni wachache, watoto ni wengi, lakini pia kila mtoto anakuja na tabia yake. Kwa hiyo kule wanavyokaa wanashare nini, wanaweza wakaiga tabia za ajabu.
Mimi ni mfanyabiashara, nafanya biashara zangu binafsi, shughuli zangu binafsi. Kusema kweli, agizo la kutoka serikalini tuwatoe watoto shule za bweni nimelipata katika hali ya mshtuko sana, kutokana na kwamba mwanangu ni yuko darasa la pili, lakini sababu za kumpeleka kule kutokana na changamoto za wasaidizi wa kazi wa kumwangalia mwanangu pale nyumbani, kutokana na kwamba mimi shughuli zangu zinanilazimu kurudi mida ambayo ni ya jioni sana.
Mitazamo hiyo ya baadhi ya wazazi inatupeleka katika gumzo asubuhi hii, tukidadisi kwa kina hatua hii na matokeo gani, na je, serikali zifanye nini kuangalia mazingira haya ya kielimu kwa ujumla? Leonard Mobali amezungumza na Dr. Masereka Levi kutoka Chuo Kikuu cha Makerere, Uganda. Pia yupo Ochola Wayoga, mkurugenzi wa mtandao wa elimu nchini Tanzania, TENMET, na msaikolojia Jiwa Hassan kutoka kampuni ya The Better You inayojishughulisha na masuala ya kisaikolojia na ufanisi. Jiwa anaanza kutoa mtazamo wa kisaikolojia juu ya hatua hii.
Kimsingi mtoto anahitaji kuwa kustawishwa zaidi kutokea nyumbani kuja katika maeneo ya kijamii ili aje kuwa bora. Na inapotokea mtoto chini ya miaka 5 anakuwa detached from family, tunasema anakuwa ameathirika mapema zaidi. Lakini ukizungumzia miaka 8, miaka 10, still bado anahitaji kuwa karibu zaidi na wazazi, kwa sababu ubongo wake upande wa tafakuri unakuwa bado hujajengeka vizuri, anakuwa anasukwa zaidi katika upande wa emotions, anakuwa active katika emotions, lakini logic haiko sawa. Sasa huenda akakosa namna gani ya kuwa shaped, maadili, tabia zake, aje kuwa nani, kujijenga kihaiba. Haya yote anatakiwa mzazi awe naye karibu. Unapoona serikali imetangaza watoto chini ya darasa la 5 hawaruhusiwi kukaa boarding, maanake wamezingatia darasa, hawajazingatia swala zima la umri. Chini ya miaka 12, miaka 10 ni umri ambao bado kijana anatakiwa akae ndani ya familia. Unapopeleka mtoto shuleni, kuna exposure nyingine mpya ambayo anatengenezekewa. Kwanza, life skills anajifunza kule ni za marafiki, kwa sababu yuko emotionally sensitive. Atapokea tabia za watu wa kule, atakuwa na haiba za watu wa kule, na huenda akapokea tabia nzuri na tabia mbaya ambazo akirudi nyumbani huenda mkashangaa tabia ikapata wapi, kaivuna wapi. Mtoto mara nyingi anajifunza kwa kuona matendo zaidi ya kusikiliza. Kwa hiyo huenda tukapoteza watoto ambao wametoka nyumbani vizuri, walikuwa watoto wazuri, wakaenda shuleni wakakaa boarding, wanavuna tabia zile za wenzao.
Ochola, mmekuwa mkifanya tafiti nyingi, mmefuatilia kwa karibu masuala haya ya kielimu. Tangazo hili ama waraka huu umetolewa sasa, unadhani ni wakati mwafaka?
Huu waraka unatupa fursa ya kufikiria dhana nzima ya elimu ya Tanzania, filosofi iliyopo kwenye elimu ya Tanzania. Na ukiangalia waraka kwa jinsi ambavyo umeandikwa, kuna mambo kadhaa ambayo yamejadiliwa au yametolewa mwongozo kwamba elimu yetu lazima iwe ni elimu inayotoa maadili, inayoakisi mila na desturi na tamaduni zetu, lakini pia iwe ni elimu ambayo inamwezesha kila mwanafunzi wa ngazi yoyote kuanzia ngazi ya awali mpaka university kuwa na moyo wa kupenda na kuthamini na kufanya kazi. Lakini vivyo hivyo nikazie kwenye eneo la maadili. Nadhani waraka huu unakuja kwa wakati, japo umechelewa kidogo, kwa sababu ukiangalia miongozo ya uanzishwaji na usajili wa shule wa wizara ya mwaka 2020 inaeleza kwa ufasaha kwamba shule za bweni ziweje, shule za kutwa ziweje, na kibali kichukuliwe kwa muda gani. Kwa hiyo kumekuwa na dhana ambayo ni potofu, ambayo imekuwa ya kiholelaholela. Wamiliki wa shule wameendelea kusajili watoto kwa shule za bweni wakati kimsingi haziqualify. Lakini la pili, nitangulie tu tena kusema kwamba huu waraka unabidi pia uboreshwe zaidi. Kama tunaangalia dhana na filosofi ya elimu ukichanganya na familia na jamii na tamaduni zetu, bado mtoto wa darasa la 5 hapaswi kukaa kwenye bweni.
Dr. Masereka Levi, Chuo Kikuu cha Makerere, Uganda, hebu tupe ulinganifu huu. Waraka umetolewa Tanzania, lakini ukiangalia kwa jicho kama mdau wa elimu, hali ikoje Uganda?
Hali ilivyo Uganda, niseme ni kwamba kuna maneno ambayo yamekuwa yakitolewa lakini hayatekelezwi, kwamba watoto wadogo wa umri mchanga kama kuanzia chekechea hadi darasa kama la 4 hawatakiwi kwenda shule za kulala. Lakini maneno hayo mara nyingi yanatolewa labda pakitokea ajali, tuseme labda fulani imeungua, alafu anayasema, lakini hakuna utekelezaji wowote. Kwa hivyo ile hatua ambayo nchi ya Tanzania imechukua, naona ni kwamba ni hatua nzuri, imechelewa na ni mfano mzuri kwa nchi nyingine. Zinatakiwa pia zichukue hatua kama hiyo hiyo, kwa sababu manufaa ya mtoto kukaa nyumbani akiwa akitoka nyumbani ni makubwa ukiyalinganisha na yule mtoto ambaye anakulia bwenini. Kama tulishataja kwamba kuna mengi ya kujifunza nyumbani kuliko huko bwenini.
Mwanasaikolojia Jiwa Hassan, fanya ulinganifu wa makuzi, umri wa mtoto na Huduma za kisaikolojia ama manufaa ya kisaikolojia anayoweza kuyapata akiwa mbali na mzazi ama kuwa karibu na mzazi, ni vitu gani anavikosa na vitu gani ambavyo anaweza kavipata vile vile kisaikolojia?
Kimsingi mtoto ambaye analelewa nyumbani anakuwa na faida kubwa, anafaidika na vitu vingi sana, kwa sababu caregivers, watu ambao wapo naye nyumbani ni wazazi moja, pili kuna ndugu zake ambao wanakuwa wanamfundisha social skills ambao zinakuwa guided na wazazi, kwa sababu nyumbani mzazi ana jukumu moja la kulea tu, bali anastawisha mtoto. Sasa ukimtoa mtoto huyu katika umri mdogo huyu, ukimpeleka eneo la nje akalelewe huko boarding, mara nyingi atafundishwa zile elimu za kawaida za kujimudu na masuala ya kimaisha, lakini kuna yale malezi ya ndani, kuna ile swala na unampa maadili unayopenda mwanao aje kuwa nayo. Walimu huenda kawa wako busy na wanafunzi wengi, lakini katika individuality mtoto mmoja mmoja kunyooshewa njia huenda ikapwaya sehemu fulani.
Dr. Masereka, ukivaa vazi la mzazi, unadhani ni rahisi kiasi hicho kwenda kumkabidhi mtoto mdogo katika shule ya bweni?
Wakati mwingine kuna wazazi ambao unakuta wamebanwa kikazi, kwa hivyo wanapolifanya wakati mwingine sio kwamba wanapenda, lakini wanajikuta labda wamechoshwa na akina dada wa nyumbani. Kwa hivyo anaona ni bora mtoto awe mikononi mwa walimu kuliko katika mikono ya watu asiowaamini sana. Lakini ni vigumu mzazi kufanya uamuzi kama huo. Wakati mwingi wanalifanya wakiwa hawana njia ya mbadala.
Ukisoma huu waraka utakuta kamishna wa elimu ametaja mara mbili au mara tatu wadhibiti ubora. Wanapita mashuleni, wanakagua shule. Sasa swali ambalo linajitokeza hapa ni kwamba wanapofika kwenye shule zenye watoto chini ya umri wa miaka 3, miaka 4 na wako bwenini na hii shule haina vibali, wamechukua hatua zipi?
Naam, shukrani Ochola. Kwa sekunde chache, Jiwa, nini ambacho ungeweza kutoa ushauri wa kisaikolojia katika hatua hizi zilizochukuliwa ili tuwe na malezi bora ya utoaji elimu pia?
Mimi najikita katika vitu viwili. Cha kwanza kabisa ni kwamba nadhani ni bora zaidi tu focus kwenye kustawisha mtoto kuliko kumlea peke yake. Unapozungumzia kumstawisha mtoto, hapo unaona huwezi kuwaondoa wazazi karibu sana, huwezi kuondoa jamii ya nyumbani kwa mtoto yule, huwezi kuondoa shuleni na marafiki. Kwa hiyo nadhani umri uzungumziwe zaidi kuliko darasa. Huenda akawa darasa la 5 kwenda juu, lakini umri wake bado anatakiwa kuwa nyumbani zaidi. Wanatakiwa watoto hao waone mzazi anapokosea anajirekebishaje, ajifunze maadili. Mtoto anapokuwa na maswali anajua nani amuulize wa karibu zaidi, ambaye anajua huyu ni mzazi mlezi wangu. So nadhani hapa tu huu mwaraka ambao umetoka ni uko vizuri, uboreshwe katika baadhi ya maeneo mengi ili mtoto astawishwe katika nyanja zote. Tukifocus shuleni peke yake aende boarding, tunampeleka umri mrefu, akae muda mrefu zaidi, muda wa masomo na muda wa kulala akiwa kule, unaondoa wazazi katika kipindi ambacho ni muhimu zaidi. Swala la kulala, kuna mashule mengi watoto wanalala masaa 4, masaa 5. Tafiti zinatuambia mtu anayelala chini ya masaa 4, chini ya masaa 5 kwa muda mrefu zaidi, huwa mtu huyu anakuwa scientifically kama drunkard person, anavyofikiri, kama mlevi, anavyofikiri, anavyotenda, anavyo process data zake, anavyojicontrol emotions.
Kama mlevi.
Sasa unaweza kuona mtoto ametoka shule anarudi nyumbani hawezi chochote, jambo dogo mpaka asaidiwe, kwa sababu muda wa kucheza mdogo, muda wa kupumzika mdogo, lakini kusukwa tabia na maadili ilikuwa ni kufundishwa tu bakora, usafi wa kufagia, kufua uniform basi.
Nam, mmekuwa ukiwasikiliza hapo Dr. Masereka Levi kutoka Chuo Kikuu cha Makerere nchini Uganda, Ochola Wayoga, mkurugenzi wa mtandao wa elimu Tanzania, na Jiwa Hassan, mtaalamu wa saikolojia kutoka Dar es Salaam, Tanzania, kama walivyozungumza katika gumzo na mwenzangu Leonard Mubali. Taarifa nyingi zimewekwa tayari katika tovuti ya BBC Swahili kwa ajili yako, nenda kajisomee. Iko hii hapa. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump asema ninaweza kumaliza vita vya Ukraine kwa siku moja tu. Inakuwaje hadi aseme hivyo? Ingia hapo kajisomee mwenyewe. Lakini kuna taarifa hii hapa nyingine inasomwa sana na watu. DJ wa Tanzania aeleza ni kwa nini amecheza muziki juu ya mlima Kilimanjaro. Ehe, ilikuwa ndoto yake kupanda kwenye mlima huo na amefika hapo. Sasa imekuwaje hadi akacheza muziki hapo? Tembelea ukasome.